Wewe ni mwanamke, unawezaje kufuatilia mpira wa miguu?
Kwani kuna ubaya gani?
Mpira wa miguu uliumbwa kwa ajili ya wanaume tu.
Aliyekudanganya nani?
Nitajie mwanamke gani ambaye yuko busy na mpira? Utajikuta wewe na kierere chako, mara unaniacha unakwenda kuangalia sijui UEFA, unaniacha mimi napigwa baridi usiku kucha. Mpira, mpira, mpira. Mwanamke na mpira. Wanawake shida sana.
Pamoja na kusema kwamba mpira umeumbwa kwa ajili ya wanaume au umeletwa kwa ajili ya wanaume, lakini unatambua kwamba kuna wanawake wana nguvu sana kwenye mpira.
Mama taja. Nitajie hao wanawake ambao wanapenda hayo mambo ya mpira. Natembea kutoka hapa mpaka Marekani uchi. Mama natoa. Na saula. Uchi wa mnyama. Navua. Na saura mama, na saura, natoa, natoa, natoa.
Embu vua tuone. Embu vua, vua tuone. Vua.
Taja, taja. Taja natoa. Taja, taja.
Unamfahamu General Secretary wa FIFA wewe?
General Secretary
Fatma Samba Diouf Samoura.
Asante. Fatma ndo General Secretary wa FIFA.
Exactly. Na huyu alizaliwa mwaka 1962. Ilipofika mwaka 1995 aliajiriwa kufanya kazi UN, yani Umoja wa Mataifa. Lakini ilipofika mwaka 2016 kumradhi, Rais wa FIFA Gianni Infantino alimteua na akawa mwanamke wa kwanza kuhudumu kwenye soka kwa kiwango cha juu ama katika ngazi za juu za uongozi, alikuwa kama Secretary General wa FIFA. Haikuishia hapo. Mwaka 2018 alitangazwa na jarida la Forbes kwamba ni mwanamke mwenye nguvu sana, yani mwenye ushawishi sana duniani. Na BBC, shirika la utangazaji, likamtangaza kwamba ni miongoni mwa wanawake 100 ambao wana nguvu sana duniani.
Unamfahamu First Lady wa mpira wa miguu England?
Karen Bird.
Asante. Alizaliwa mwaka 1969. Ndiye mwanamke wa kwanza kuwa kiongozi mkubwa wa England wa mpira wa miguu. Mwaka 1993 akiwa na umri wa miaka 23 tu, alichaguliwa kuwa managing director wa Birmingham City, akiwa ni kiongozi mdogo sana aliyeshika nafasi ya juu kwenye mpira wa miguu.
West Ham United walimchukua na wakamwajiri, alikuwa ni msaidizi, mwenyekiti msaidizi wa bodi ya wakurugenzi ya West Ham United. Lakini pia huyu alifanikiwa kuelekeza timu ya West Ham United kwenda kupata uwanja wake, kwa maana alifanikiwa kusimamia na kufanya uwanja wa London kujengwa.
Unamfahamu Marina Granovskaia? Pia anaitwa jicho na sikio la Roman Abramovich.
Alianza kufanya kazi na Roman Abramovich mwaka 1997. Kwa hiyo kuanzia hapo Roman Abramovich na Marina wakawa wanafanya kazi kwa ukaribu sana, na Roman Abramovich aliendelea kumwamini na kumfanya mtu wake wa karibu sana. Kwa hiyo alimpa kusimamia masuala ya usajili, lakini pia kupitia ama kusimamia masuala ya mikataba katika timu.
Alifanya makubaliano na Nike. Chelsea iliingia makubaliano na Nike na kuingia mkataba ambao Chelsea ndani ya mkataba huo wanalipa paundi milioni 60 kwa mwaka, na mkataba huo unaisha mwaka 2032.
Wow. Unajua huyu mwanamke ana akili sana. Alafu mbali na kuwa na akili sana, ana ulimi mtamu. Ulimi ambao una ushawishi. Haki ya Mungu, mimi naamini hata kama ningekuwa mimi nimepata nafasi ya kukaa naye karibu, angenishawishi.
Chelsea walipokuwa wanamtaka Jose Mourinho kwa mara ya pili, Marina alimshawishi sana Jose Mourinho kurudi kuifundisha Chelsea. Na mwaka 2018 jarida la Forbes lilimtaja kama mwanamke wa tano mwenye nguvu kubwa sana kwenye mpira wa miguu.
Marina alifanikiwa pia kufanya usajili wa wachezaji wazuri sana, mimi napenda kuwaita hivyo, kwa sababu alifanikiwa kumsajili mchezaji kama Hakim Ziyech, alimsajili mchezaji kama Thiago Silva, alimsajili mchezaji kama Timo Werner, lakini vile vile kuna mchezaji ambaye hatajwi sana, lakini pia mimi huwa namuona ni mchezaji mzuri, Kai Havertz. Kwa hiyo shemeji, kwenye mpira huu wa miguu, mwanamke anaweza kufanya mambo makubwa sana, akiwa kama mchezaji, akiwa kama kiongozi, au hata akiwa refa.
Umenikumbusha kuhusu refa.
Mwaka 2019 dunia ilishuhudia mechi kubwa sana ya Super Cup. Mechi ambayo ilikuwa inacheza Chelsea na Liverpool.
Okay.
Hiyo mechi ilichezeshwa na mwanamke.
Unaona eh? Mwanamke anaweza kufanya mambo makubwa sana.
Na kwenye hiyo mechi refa mwanamke au referee alitoa kadi tatu za njano, akatoa na penalti moja, na aliweza kumudu mchezo mzima dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90.
Naona vimeumana. Nasikia tu Mourinho, Coutinho, eh? Kwa, kaka wewe una support mke wangu au anatoka na kwenda kwenye mabanda umiza kule, mnaenda mnaangalia mpira, mnachambua. Eh? Kwa hiyo mnataka muwe mnachambua mpira. Nyie naona mmeendana nyinyi. Kwa kaka na wewe una support mke wangu au anakwenda kwenye mabanda umiza usiku ananiacha mimi napigwa na baridi. Jamani. Mourinho, Coutinho, mpira mke wangu. Afadhali shemeji umekuja. Huyu mmeo huyu ndo anayemharibu mke wangu, ndo nimegundua hicho. Maana hapo wamekaa wanachambua, ni wamekuwa wachambuzi wa mpira tu. Mpira na mwanamke wapi? Wewe unapenda mpira wewe?
Hapana, sipendi mpira mimi.
Sasa mimi nilichoona, mimi naozesha hawa. Na kwa kuwa mama wewe upendi mambo ya mpira, mimi tuoane mimi na wewe na wao waoane.
Yaani maana mume wangu siku hizi kila siku anaondoka acha hata hela matumizi. Anabeti tu kila siku, anabeti kila siku. Nimechoka.
We bado uchambua hata mchele, unachambua mpira. Wanawake twende, twende, twende. Ujisikie. Twende tukachambue mchele. Hakuna kuchambua mpira, unachambua mpira.
Lakini kwani shemeji, kosa letu ni kuzungumzia mambo yaliyofanywa na wanawake kwenye mpira wa miguu? Sawa, nimeshamzoea mume wangu. Najua tutaongea, tutayamaliza.